Uhali gani? Na hii ni Kaskazinimix, mahali pekee ambapo unapata story pamoja na updates. Leo tulikuwa na Khadija anayesemekana kuwa ni demu wake harmorapa. Khadija amefika studio za Kaskazinimix. Pia Khadija alifunguka mengi kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na ASLAY. Huyu hapa, hebu msikilize.
Ya mimi na ASLAY tushatembea siku nyingi, tushakuwa wapenzi siku nyingi. Tushakuwa wapenzi, tukafanya tu vitu vingi tu, tumefanya vitu vingi sana mbalimbali. Tumefanya vitu vingi, hata ile nyumba yake ile ghorofa aliyojenga, mimi ndo niliyemalizia ile pesa ya kujenga ile nyumba. Tumefanya vitu vingi sana. Mimi na ASLAY mara ya kwanza tulikutana Mwanza. Kwa sababu mara kibao aga anakuja Mwanza. Na mara nyingi niko naye. Kila alipokuwa akija Mwanza. Akifika tu airport ananipigia simu, Ziota uko wapi, namfuata. Nampeleka hotelini. Kwa hiyo ASLAY mimi nisha spend naye sana. Na ile gorofa lake ile. Ile pesa nilimalizia mimi kumpa kamalizia kujenga. Mimi sijui sasa kama alikuwa na mke wake au vipi. Mimi ninachojua mimi nilikuwa natembea naye tu. Kama alikuwa anadanganya, kama alikuwa anadanganya mimi, kwa sababu mimi alivyoniambia aliniambia kwa alishachana na mke wake analea tu mtoto. Ndo akawa na mimi. Muda mrefu sana tushafanya vitu vingi sana mimi na ASLAY. Tulikuwa tunakutana Isamilo Lodge, Gold Crest, tumelala sana. Tuliachana tu, mapenzi unajua yana mwanzo na mwisho. Yaani sikumbuki kwa sababu wanaomba sana hela. Nikachoka, unajua mtu unaomba sana mpaka unachoka. Yaani kweli mimi na Shilole hatuongei wala tusemeshani. Kwa ajili ya penzi tu. Kisa mwanaume. Hatuongei kabisa. Ni ndugu yangu, baba mkubwa na mama mdogo. Lakini kwa ajili ya mwanaume katusababisha ni hatuongei kabisa wala hatupatani kabisa sasa hizi. Hata tukikutana hata salamu hamna, hata kupigiana simu hamna. Na imeshakuwa muda mrefu sasa hivi hatusemeshani hata salamu hivi ninavyokuambia hamna. Mara ya kwanza Nuhu Mziwanda mimi alikuwa wa kwangu, ni mpenzi wangu muda mrefu tu. Baada ya hapo Shilole akaona sijui na faida, sijui nini, akaja akanipokonya Nuhu Mziwanda. Haya nikamwachia. Ndio kisa Nuhu Mziwanda, hatusemeshani hatufanyi nini. Nikamwachia ndio huyo. Na Yesu huyo wakashindwana. Mimi na Nuhu Mziwanda tulikutana Mwanza, tumekaa muda mrefu sana kwenye mahusiano naye. Ilikuwa zamani muda mrefu sana. Baada ya hapo Shilole ndo akaja akanipokonya Nuhu Mziwanda wangu. Nikamwachia kwa sababu Nuhu Mziwanda alikuwa ni mpole, mstaarabu. Alafu pia anajua mapenzi.